Mpendwa, sasa niweze kukupasha yaliyojiri kwenye kapu la uchumi, habari hizo za biashara, ambapo wakulima katika kaunti ya Bungoma wamehimizwa kutumia msimu wa mvua chache kupanda vyakula vitakavyokomaa baada ya muda mfupi kuwezesha taifa hili kuwa na usalama wa chakula. Afisa wa shirika la One Acre Fund Winnie Akiso anahoji kuwa baada ya kushirikiana na wakulima kwenye upanzi wa zao la mahindi, sasa wanaweza kujihusisha na upanzi wa vyakula kama vile mboga.
Kwa mwaka kuna misimu mbili ya kupanda, kuna ile long season na kuna ile short season. Kwa hivyo wakulima wetu long season wana prefer kupanda mahindi, alafu short season kama One Acre Fund tunawapatia mbegu ya mboga kama sukuma, tunawapatia mbegu ya miti na pia tunawapatia maharagwe. Wakulima wengine wana prefer kupanda viazi vitamu. Kwa hivyo tunawahimiza ya kwamba wasipande tu mahindi peke yake, wakuwe wanachanganya, ndiposa at least shamba ikuwe na muda wa kupumua, ndiposa wakati ambapo anaweka mahindi tena shamba iko na rutuba ya kutosha. Kwa hivyo long season utapata wanapanda mahindi, ukikuja kwa short season wanapanda mboga, wanapanda sukuma, wanapanda vitunguu, pia tunawapatia mbegu ya vitunguu. Wakulima wetu wanaweza kuvuna mara mbili zaidi ya yale ambao walikuwa wanavuna hapo kitambo. Napata kwamba mkulima labda alikuwa anapanda mahindi kwa nusu eka, anapata gunia moja, mbili, tatu, lakini ambapo akiingia One Acre Fund unapata kwamba mavuno yake inaongezeka maradufu.
Ameongeza kuwa watatoa pia huduma za kupima mchanga ili wawasaidie wakulima kufahamu aina bora ya vyakula wanavyostahili kukuza, akisema wamejitolea kushirikiana na wakulima.
One Acre Fund apart from kupatia wakulima bidhaa yani pembejeo, pia tuko na Soil Lab ambao iko mjini Kakamega. Iko ni state of the art soil lab ambao tunafanya test ya soil kutoka different regions na different countries. Kwa hivyo mkulima kabla tumpatie pembejeo lazima mchanga yake ipimwe, ijue kwamba ni mbegu gani inafaa pande hapo. Na mbegu ambayo tunapatia wakulima ni different kinds. Kuna ile yenye inapandwa kwa msimu mfupi, msimu mrefu. Kuna ile inapandwa labda kwa eneo ambalo iko na mvua mingi, eneo ambalo labda iko na madudu, eneo ambayo iko na inakuwa affected na MLND. Kwa hivyo lazima tufanye soil testing, tujue kwamba for example Western region soil fulani ndio inafanya vizuri, tujue kwamba Rift Valley mahali ambapo wamekuwa affected na labda MLND kwa mfano, type fulani ya mahindi ndio inafanya kazi.
Kwa upande wao, baadhi ya wakulima walio chini ya shirika hilo wametaja kuboreshwa kwa mavuno yao maradufu, wakisema hali hiyo pia imewasaidia kuwa na maisha mema.
Nilikuwa napata gunia 2 kwa nusu eka, but nilipoingia kwa One Acre Fund nimeona utofauti, hasa mara yangu ya kwanza nilipochukua hiyo loan ya One Acre Fund, nikachukua mbolea, nikapata ya kwamba inanipea mavuno mazuri, hasa first year nilipata gunia 7 kwa nusu eka. Sasa nikaona hiyo iko na utofauti na iko mzuri, kama mimi najivunia, imenisaidia na familia yangu. First of all, nilikuwa kwa nyumba ya nyasi, lakini nilipoanza kwa One Acre Fund nikatoka kwa nyumba ya nyasi nikaingia kwa nyumba ya mabati kwa sababu ya One Acre Fund.
Kama jamii tumefaidika kwa One Acre Fund kwa sababu inatusaidia. Mbolea tunapata mapema, mahindi tunapata mapema. Wakati wa mvua ya kwanza ukipanda unapata vyakula vilio bora kuliko ya duka. Hapo awali tulikuwa ukinunua mbegu inatuletea shida, ukipanda imee au ikatae ama imee mbalimbali. Ndio tukaona ya kwamba tuingie kwa kikundi ya One Acre Fund. Ni bora kuliko ile tunanunua.
Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.